Lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kuweza kuona nini ambacho itakuwa tamati yake, na sasa taarifa rasmi kutoka katika uongozi wa Dar Young Africans ukiweza kutangaza juu ya Feisal Salum na kutoa taarifa mpya kuhusu mchezaji huyo. Taarifa kama ambavyo inaeleza ni kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea ofa kutoka klabu ya Azam FC kumhitaji mchezaji Feisal Salum. Baada ya mazungumzo ya pande zote mbili na kwa kuzingatia matakwa ya kimkataba kati ya klabu na mchezaji, uongozi wa Young Africans Sports Club umefikia uamuzi wa kumuuza mchezaji huyo kwa klabu ya Azam FC. Mchezaji Feisal Salum anauzwa kwenda Azam FC, ameshauzwa tayari, ameuzwa kwenda Azam FC kwa dau ambalo halitawekwa wazi kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Feisal ataungana na timu yake mpya baada ya makubaliano binafsi na dirisha la usajili kufunguliwa rasmi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamtakia kila heri Feisal Salum katika majukumu yake mapya. Taarifa hii kama ambavyo imetolewa. Zilianza tetesi kwamba Feisal anahitajika Azam FC na ndio ikawa kama chanzo cha yeye kuweza kutaka kusitisha mkataba ndani ya Yanga, na hatimaye sasa baada ya agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wayamalize, tukaja tukapewa taarifa kwamba wamekutana na tayari mambo yamekwisha kuisha na rasmi sasa Feisal anakwenda Azam FC.
Ya, nafikiri ndicho ambacho kilikuwa kinatarajiwa kutoka kwa watu wote, kwa maana kuona Feisal Salum anarejea uwanjani, na ukirejea hata baadhi ya taarifa ambazo Yanga walishazitoa huko nyuma zinaonyesha kabisa wao wenyewe pia walikuwa hawafurahishwi na kuona Feisal hayuko uwanjani. Walishatoa nafikiri ilikuwa ni press yao ya mwisho. Kwanza walitoa taarifa ya kuonyesha kwamba Fei bado ni mchezaji wao baada ya ile review ya mkataba ya kesi, kuonyesha bado kwa lile shauri kutupiliwa mbali na kamati. Yanga walitoa taarifa kwamba bado Feisal ni mchezaji wetu na anahitajika arejee klabuni, na kama kuna timu inamhitaji ije tuzungumze nayo kwa ajili ya makubaliano ya kibiashara na mchezaji hawezekani. Kwa hiyo Yanga walishatengeneza hiyo room muda mrefu tu. Nafikiri ni changamoto tu ambayo ilitokea na sana ni kwa upande wa Feisal, kwa sababu ndicho ambacho kilikuwa kimeonekana, kwa sababu concern ya kwanza ilikuwa ni kuvunja mkataba, kitu ambacho hakikuwa sawa sawa kulingana na taratibu ambazo zilitumika. Concern ya pili ikawa ni marejeo ya lile shauri, japo pia nalo halikufanikiwa. Na ya tatu unakuja kuona ilikuwa ni kwenda kasi. Kwa hiyo rais alivyozungumza vile, maana yake alienda kurahisisha ule mchakato ambao hata Yanga naamini walikuwa wanahitaji, kwa sababu Yanga walichokuwa wanahitaji ni kukaa naye, kuzungumza naye kwamba kuna watu wanakutaka, walete ofa. Azam wametokea kati ya hao watu ambao inawezekana walikuwa wanahitajika na timu nyingi, lakini Azam ndio ambao inaonekana wamekuwa tayari kwa kulifanikisha hilo, na mwisho wa siku kile ambacho tulikuwa tunatamani kuona kinatokea kwamba makubaliano, nayo makubaliano ndio ambao huwa yanafanya pande zote mbili zinapata kile ambacho wanastahili.
Imekuwa ni tamati ya sakata hili ambalo limedumu kwa takriban kipindi cha miezi 6 sasa. Kwa namna hii tunaweza kusema kwamba inawezekana Yanga wameamua kumwachia, lakini kuna vitu bado hawajaridhika kipindi ambacho hajatumikia timu. Inawezekana sasa ni kuamua tu kusamehe kwamba bwana alifanya makosa, mwisho siku acha yaishe, hatutaki tena kuchukua hatua yoyote ile.
Ukiangalia taarifa inaeleza kwamba dau ambalo halijawekwa wazi, hatuwezi jua labda kwenye hilo dau kuna hicho kipengele cha kuonyesha kwamba kwa kuwa hakutumikia mkataba kwa kipindi fulani, basi kuna fidia labda ya kiasi hichi, kwa sababu ukiangalia namna ilivyoenda, manake hadi hatua hii imefikia, Feisal bado ni mchezaji wa Yanga. Kwa hata yeye mwenyewe alithibitisha hapo kabla si mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo kuna makosa mengi, inawezekana Yanga wameenda kwenye engo ya busara pia kwamba bwana, kweli kijana kwa hichi kipindi alikosea na hakututumikia, lakini hatuhitaji labda kuwa na kesi naye, licha ya kuwa kulikuwa kuna shauri ambalo Yanga walishalipeleka TFF kwa wakionyesha miongoni mwa makosa ni kuwa na utoro kazini. Kwa hiyo inawezekana ikatumika busara namna, kwa sababu kwa hatua ambayo ilifika na mpaka mkuu wa nchi pia naye anakuja kutoa kauli juu ya jambo hilo, maana yake hizo sarakasi ama hizo mbilinge mbilinge zilishakuwa nyingi. Kwa hiyo kwa kiwango ambaye amekosa hahitajiki kuadhibiwa kwa kiwango hicho, ambaye pia hajakosa hatakiwi kunyimwa ile haki yake. Kwa hiyo na ndio kitu ambacho nafikiri kimetokea. Naamini hata Yanga wana nafasi ya kulitupilia mbali hata ile shauri ambalo walienda kumfungulia, kwa sababu inaonekana wamekubaliana na Azam na Na katika mkataba pia imeonyesha kwamba hakuna kiwango ambacho kimewekwa dhahiri shahiri kwamba ndicho ambacho kimempeleka Faisal Salum kutoka Yanga kwenda Azam.
Yanga inakuwa ni mchezaji wa pili kumuuza kutoka Yanga na kwenda Azam. Lakini Faisal, tukiangalia mazingira Azam FC inaweza ikawa ni sehemu sahihi kwake kwa yeye kuonesha kile ambacho amekionyesha akiwa na Yanga.
Yeah, unajua kumekuwa kuna faida kubwa. Wachezaji wengi wakitoka Azam kwenda hizi timu zingine wamekuwa ni matop performer. Yaani inawezekana pia wanapokuwa Azam ni matop performer, ila labda kwa kuwa jicho alipo karibu nao hawazungumzi sana. Nafikiri unaweza ukawazungumzia kina Shwaboy, kina Mudathir, wapo wengi, kina Boko, kina Manula, kina Kapombe, kina Erasto Donioni, ni watu ambao wametoka Azam wakaja huku na wakaweza kuonyesha kitu kikubwa, lakini sio kwamba walivyokuwa Azam hawakuwa na huo ubora. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba Azam ni timu ambayo huwa inatafuta wachezaji ambao ni top quality. Kina Serge Pascal Wawa alishakuwaga Azam pale, amecheza kwa kiwango kikubwa akaondoka, baadaye amerudi, angalia performance yake alivyokuwa na Simba. Gadiel Michael Mbaga. Kwa hiyo ni wachezaji wa namna hiyo. Kina Frank Domayo Chumvi alikuwa Yanga, katoka Yanga ameenda Azam, akawa top performer kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa kuwa jicho la watu halikuwa karibu naye, hakuwa anazungumzwa sana, inawezekana ikawa ni rahisi kusema kwamba hakuwa mchezaji bora sana, lakini alikuwa ni mchezaji mzuri kabisa akiwa pale. Lakini ukitazama pia Mrisho Alfan Ngasa toka Yanga kaenda Azam na akawa mfungaji bora wa ligi. Wakati akiwa Yanga, ubora wake wote ambao alishawahi kuwa nao, hakuwahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa Faisal tayari amesha prove, ushacheza Young Africans kwa top performance, kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, ubora mkubwa. Unaenda Azam, timu ambayo haina pressure kubwa, lakini ni timu ambayo haina pressure, msukumo kwa maana ya mashabiki labda ambao timu ikipoteza wanaweza wakaongea kwa kiasi kikubwa labda mpaka kusikika, labda timu ikionewa au timu ikishinda labda wazungumze kwa kiwango kikubwa, hawawezi wakasikika kwa mazingira yao, lakini wako na pressure ya kuhitaji matokeo mazuri kulingana na timu bora ambazo zipo kwenye ligi. Yaani Azam FC wanavyoanza ligi, gia yao ya kwanza ni kama ambao wanaanza nayo Simba, anaanza nayo Yanga, kwa maana target yao ya kwanza huwa ni kuhitaji ubingwa, na wamekuwa katika hayo mazingira. Na ukiangalia nje ya Simba na Yanga, wao ndio timu pekee ambayo wamefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa misimu ya hivi karibuni, mbali na Mtibwa ambao wamechukua miaka 2000 huko. Kwa hiyo hilo linakuonyesha kwamba Faisal inawezekana amepoteza ile tunasema msukumo mkubwa wa mashabiki, kwa maana ya kuwa na wafuatiliaji wengi ambao watakuwa wanatazama nini ambacho anakifanya, lakini sioni kwamba eti amepoteza kile ambacho anatakiwa aende akakifanye. Ukimwangalia Mudathir Yahya basi Salum Abubakar Sure Boy, kile ambacho walikuwa wanakifanya Azam, nafikiri wakiwa na Yanga bado hawajakifanya kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Hata Mudathir kuna siku alizungumza, aliojiwa akasema turbo yangu ile bado haijafunguka kama vile ambavyo nilikuwa niko Azam. Kwa hiyo Azam ni aina ya timu ambayo kuna wachezaji wanakuwa na performance ya hali ya juu, lakini kwa kuwa wanakosa mzunguko wa kuzungumzwa, hawapo kwenye midomo ya watu kutokana na aina ya timu wanaocheza, hiyo inawezekana ikakufanya uone labda huyo mchezaji hana kiwango cha namna hiyo, lakini wanapotoka pale kuja kwenye hizi timu kubwa, unaona mabalaa ambayo huwa wanayafanya.
Kuhusiana na usajili huo na uhamisho huo wa mchezaji Faisal Salum kwenda katika klabu ya Azam FC, na tutaendelea kuzungumza mengi zaidi baada ya taarifa hii kutokea kama ambavyo imetokea. Zingatia maoni yako hapo, nasi tutayatazama.